Karakta nyingine kumpata Rushayna. Kwanza kaachika, picha linaanza muda sio mrefu. Alafu muda huo huo tunamwambia bwana, sikiliza, wewe unaenda kucheza kama umeachika. Akaona nyie mcheza maisha yangu, achaneni na mimi. Akamwambia hapana. Humo ndani ujawe Farihia, unakuwa Farihia huyo, so mna gani? Dadako anakuwa Batuli. Batuli tena binti wa Umra huyo. Kwanza hukumpata huyo Farihia awe Batuli. Yaani vile alivyo Batuli alivyo ndio ule Farihia sasa. Tukaona hiyo na copy na kupaste hapa. Akambona mmeniandika mimi? Nikamwambia tumekuandika wewe kwa maana pana. Wewe umecheza sinema kitambo, wewe ndio mwanzilishi. Mtu mwingine ambaye ilikuwa ngumu sana kumpata, Aisha Ramadhani wa Makongo. Umeona vizuri, wewe mimi napika kwa siku nikipika pale naongeza hela nyingi. Nikamwambia sasa sikiliza. Wewe huko tunakoenda, wewe ndio utakuwa unipikia crew. Afu sisi tunakulipa kama unapika kwako. Kama hivyo poa. Kwa hiyo mwisho wa siku ikawezekana na tukawa naye tukafanya naye kazi, na of course amefanya kazi nzuri sana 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 kwa Aisha Ramadhani, fanya kitu kizuri sana. Mtu ambaye alikuwa amesumbua mara ya mwisho kabisa kumpata, ambaye mtu acheze kama Jecha. Nani bwana hapa mimi nika present mtu wangu. Mimi hapa na mtu namtaka Uncle Shamte. Hajawahi kuigiza, nikamwambia huyo ndo namtaka mimi sasa. Kwa sababu hiyo ndo selling point yangu. Ismail King'ombe akafanya kazi vizuri, akajaribu kumpigia simu, akaandaa meeting, tukakaa naye, tukazungumza naye, vitu vikawa vizuri. Sio jambo jepesi sana kumpata Makame tu hivi hivi. Kwa tumekaa siku moja pale Foro, kama mshikaji kavaa seruni hivi na shati moja kubwa. Bana vipi safi. Bwana wewe ndo nani? Bana mimi naitwa Isa Saidi. Okay bana, tunatafuta karakta moja inaitwa Makame. Atujibu tu bwana, kwani nyewe mimi mnanionaje? Tukazungumza naye, naye pia ikawa nyepesi, tukampata. Kimsingi kwa sababu story ilikuwa kichwani na watu ambao wanatafutwa of course ilikuwa lazima waweze kufit. Ili story iwe nzuri lazima watafutwe watu ambao watafit. Kwa hiyo walifit kweli na wakafanya vizuri sana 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 sana.
Mpozani moyo wake.
Sinema Zetu.
HakikaNiZaKwetu.